Naam. Sasa leo nitawaelekeza wanaume wote jinsi ya kupika vitumbua, chapati na sambusa. Hii yote nafanya hivi tuepuke zile gharama za kuoa wanawake, kwa sababu nimegundua na sisi kidogo siku hizi wanaume tumedevelop, tumeendelea, na sisi tunajua kupika wenyewe bila hata wanawake kuhusishwa. Hivyo sasa, namna ya kupika vitumbua, chapati na sambusa, utachukua unga wako wa sembe kama huu hapa unaona. Utachukua unga wako wa sembe, utatia katika bakuli husika unaolitaka. Utatia saizi yako, kwa sisi wanaume utatia saizi yako ya mtu mmoja. Utachukua unga wako, utatia na maji ya baridi. Hakikisha maji yanakuwa baridi safi ili kuweza kupata vitumbua safi. Hakikisha unatia maji mengi ili mradi tuweze unga uweze kuumuka. Kama una hamira pia utatia na kadhalika. Kama kuna kijiko utatoa. Utasugua unga wako vizuri. Hakikisha unga unakandika.
Hello. Aujourd'hui aussi,
Utatia na chumvi kidogo. Kama kijiko kimoja.
YUZOH.
Hakikisha chumvi isizidi, si wanaume. Hakikisha chumvi haizidi. Mbona rojo? Bahati mbaya. Huu ni unga wa sembe. Nimekosea. Ilitakiwa hapo tutie ngano. I say kweli kweli tuoe tu jamani, hizi kazi ni za wanawake. Wanawake. I say wanawake, endeleeni na kazi zenu, endeleeni. Mambo yenyewe haya. Endeleeni.
YUZOH.
Wanaume tuoe.